Vijana kwa kuwa ni taifa la leo na kesho na wakati wote. Vijana ni jeshi kubwa, ni nguvu kubwa. Tukiamua kuhamasisha jambo fulani kwa kutumia vijana, inaonyesha mabadiliko. Uongo kweli?
Kweli.
Haya, leo hii tunazungumzia juu ya swala la mabadiliko ya tabia ya nchi, si ndio?
Ndio.
Lakini mwenye kuwezesha, mwenye nguvu kubwa zaidi ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ni kijana. Sema ndio?
Ndio.
Ni nani?
Kijana.
Haya, wakati tulionao huu tunatarajia kwenda kwenye zoezi muhimu sana la kitaifa la sensa. Sawa?
Ndio.
Mwenye nguvu ya kuhamasisha
Vijana.
nani?
Vijana.
Haya, nauliza maswali mawili tu kwenye hoja hii. Je, kijana uko tayari kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Ndio.
Uko tayari kujihusisha na zoezi la upandaji wa miti kwa ajili ya kukabiliana na swala la tabia ya nchi au mabadiliko ya tabia ya nchi?
Ndio.
Haya, lingine, uko tayari kuhesabiwa?
Ndio.
Nani ambaye hayuko tayari kuhesabiwa?
Hayupo.
Hayupo. Ndio maana tunasema vijana ni jeshi kubwa, vijana ni kundi kubwa lenye uwezo, lenye nguvu. Sawa jamani?
Ndio.
Mimi nilikuwa na salamu hizo chache tu au kidogo,
Nzito hizo.
Mengi yatasemwa na viongozi wanaofuata. Kwa hiyo tambua nafasi yako kama wewe kijana, tambua nafasi ya ujana wako. Kwenye maandiko watu tunaambiwa ya kwamba hebu mtumikie Mungu wako kabla ujana wako hujafanya nini? Hujafanya nini?
Haujaisha.
Na sasa mimi nasema tumikia taifa lako katika hali ya ujana wako kabla ujana wako haujafanya nini? Kisha au haujatoweka. Kwa sababu unahesabika bado na nguvu. Ukishaondoka kwenye hatua hiyo, maanake nguvu na zenyewe zitakuwa zinafanya nini? Zinapotea, zinapotea. Sasa tuzitumie nguvu zetu kwa ufanisi mkubwa ili tujiletee maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie shughuli njema ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, shughuli njema ya kujiandaa kwenda kuhesabiwa. Vijana safi!